Virusi vya korona vinaendelea kusambaa zaidi katika kaunti mbili, Nairobi na Mombasa. Kwenye takwimu za leo, watu 11 wamepatikana na virusi hivyo na kuongeza idadi nchini kufikia watu 374. 7 kati yao wakitoka Nairobi, huku 4 wakipatikana Mombasa.
In today's cases, there are 2 children aged 3 years and the oldest is 75 years.
Katika kaunti ya Nairobi, visa 4 leo vimepatikana katika eneo la Kawangware ambayo sasa ina visa 10 kwa jumla. Mtu mmoja akitoka Eastleigh, huku Maji Estate ikiripoti kisa kimoja. Aidha, mtu mwingine mmoja ni wa mtaa wa Kaloleni katika barabara ya Jogoo. Katika mji wa Mombasa, visa vyote 4 vimepatikana katika eneo la Kibokoni, mtaa wa Old Town.
We therefore want to request residents of these areas to take extra measures to avoid contracting the virus. It is important to note that the trend of positive cases in the last few days has been restricted to Nairobi and Mombasa. This is indicative of increased local transmission in these two counties.
Eneo hili la Kibokoni likiwa na watu wengi wanaoendesha shughuli zao, huku baadhi yao wakiwa hawana maski na hivyo kuhatarisha maisha yao. Kufikia sasa, Nairobi ina visa 241 vya maambukizi ya korona, huku kaunti ya Mombasa ikifuatia na visa 97. Kaunti hizi mbili sasa zikiwaacha maafisa wa Wizara ya Afya wakijikuna vichwa kutafuta hatua zitakazosaidia kuzuia msambao wa virusi hivyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.